Sahbihi wa man walah wa ba'd. Almaru ma man ahab, mtu ni pamoja na atakuwa pamoja na yule anayempenda. Kilichotuleta mpaka hapa ni mahaba, mahaba ya kuwapenda wale ambao tumewaona tunao, kina Said Jafar na nduguze na wengine katika ndugu zetu, pamoja na wale ambao tulikuwa nao tumewaona, kina Said Muhammad al-Bir na wengine ambao hatukuwaona, kina Sharif Saidi. Hawa wote ni Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni katika alama za imani, ni katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuongoza kwenye hayo. Na hawa watu tuliowapenda na tukakusanyika kwa ajili yao leo hii kuja kupata baraka zao, hakuna jambo kubwa sana walilokuwa nalo ila ni kwamba hawa ni ahlul istiqama, ni watu wa istiqama. Istiqama ambayo ameizungumza na ameisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Na istiqama ndiyo kila kitu. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema rabbuna Allah, kinachofuatia ni istiqama. Istiqama ndio inayompa mtu daraja. Istiqama ndio njia ya kufikia kwenye husnul khatima. Kwa na sisi kwa kuwa tunawapenda hawa tuliokuja kuwazuru, tunawapenda hawa tuliokuja kuungana nao katika amali hii, basi kitu kikubwa sana tuwaige katika istiqama. Maanake ni kwamba yale ambayo tumejipamba nayo katika ya kheri tusiumbe tukaacha. Sio leo uko huku, kesho uko huku, leo katika masia, kesho katika twaa, leo umeishi twaa wajibu, kesho umeiwacha. Hapo utakuwa huna istiqama. Kwa istiqama ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe ni wenye kuwaiga mabwana hawa katika yale ambayo amewajalia na amewaruzuku, tuwaige na sisi Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.